Hii ni Dunia Duara. Miongoni mwa yale tutakayokujuza siku hii ya leo, benki ya NMB imefanya uzinduzi maalum wa Master Boda. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewapongeza walimu wote kutoka mkoa wa Dar es Salaam kwa kufanya vizuri katika matokeo ya darasa la saba. Na katika michezo na burudani, wadau wa michezo hapa nchini wamesema kuwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ina nafasi ya kufanya vizuri katika mchezo wa marudiano dhidi ya timu ya Sudan. Hii ni Dunia Duara kutoka hapa Mlimani TV. Karibu tukujuze habari zilizojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Hamisi Christopher. Benki ya NMB imefanya uzinduzi maalum wa Master Boda utakaowawezesha wafanyabiashara wa bodaboda kutunza pesa kwa usalama na kuwakwamua kiuchumi katika ajira yao hiyo ya kila siku. Bupe Mwakyusa huyo hapa anatujuza.
Hili ni kundi la vijana na wazee ambao wanajihusisha na biashara ya bodaboda. Ni katika uzinduzi wa programu maalum ya Master Boda ambapo benki ya NMB imezindua rasmi na mgeni maalum akiwa ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama.
Na wote tunakubaliana Master Boda kwa kutumia Mastercard itakuwa ni suluhisho kubwa la malipo ya usafiri kwa bodaboda kote nchini, lakini ni usalama wa fedha za wamiliki wa bodaboda. Usafiri huu wa bodaboda watu wengi wamekuwa wakiuona kama ni usafiri ambao hauna hadhi. Wamekuwa wakiuona kama ni usafiri wa kawaida sana. Lakini wakati mwingine wako waendesha pikipiki ambao tunaweza kusema ni uchwara ama matapeli, wamekuwa wakiharibu tasnia ya madereva bodaboda wazuri ambao wanafanya kazi zao kwa uaminifu na kufanya tasnia nzima ya madereva wa bodaboda kama vile ni tasnia ya usafiri ambao kwanza hauna usalama, haujarasimishwa na ni usafiri wa hovyo hovyo. Kupitia urasimishaji huu sasa tutapata muda wa kupembua yupi ni dereva bodaboda wa kweli na yupi ni dereva wa bodaboda ambaye ni uchwara na sio rasmi. Nguvu kazi ya vijana katika taifa letu ni asilimia 56.
Jumla ya waendesha bodaboda 300 wamehudhuria katika uzinduzi wa programu hii. Lucy Zaipuna ni kaimu mkurugenzi wa benki ya NMB.
Kampeni hii ya NMB Master Boda, kama wenzangu walivyosema, tunaizindua kwa kushirikiana na Mastercard, na kwa kutumia hii tutaweza kuunganisha waendesha bodaboda nchi nzima waweze kutumia huduma ya kibenki, na hivyo basi tutakuwa tumewaingiza rasmi kwenye mfumo wa kibenki. Kwa kuanza, tunategemea kuwafikia madereva bodaboda zaidi ya 75,000 nchi nzima, na hii ni kwa mwaka mmoja huu wa kwanza.
Na kwa upande wa wadau wengine wanaielezeaje huduma ya Master Boda?
Mastercard tunaamini kuwa matokeo makubwa yanaweza kupatikana pale ambapo kampuni zinatumia bidhaa zao, teknolojia, weledi na watu wake kutoa masuluhisho yatakayoleta tofauti katika maisha ya watu ya kila siku. Wakati huo huo ikikuza biashara.
Sababu kubwa ya chama chetu kuitwa Chama cha Madereva na Wamiliki wa Pikipiki mkoa wa Dar es Salaam, tulimaanisha dereva wa pikipiki amiliki pikipiki yake mwenyewe. Elimu zaidi juu ya fedha na utunzaji wa kumbukumbu za fedha. Hili ni jambo ambalo pia kwetu ni janga, kama nilivyotangulia kusema kwamba tunapata fedha lakini matumizi yetu ya fedha yanakwenda tofauti na malengo yetu.
Imeelezwa kuwa asilimia 56 ya kundi la vijana ndiyo husaidia katika kuchangia nguvu kazi, hivyo jamii haina budi kuwapatia huduma stahiki zitakazowakwamua kimaisha. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, ni uzinduzi maalum uliofanywa na benki ya NMB kutoa uzinduzi maalum kuhusu Master Boda ambayo itawawezesha wafanyabiashara wa bodaboda hao kufanya kazi zao kwa usalama kabisa. Moja kwa moja tuelekee katika taarifa nyingine. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda Ameagiza mhandisi George Moyo kuhakikisha anakamilisha ujenzi wa wodi ya kinamama katika hospitali ya Mwananyamala ifikapo Disemba mwaka huu. Aklem Kumbata amefika katika hospitali ya Mwananyamala na hii hapa ni taarifa yake.
Katika ziara mbalimbali ambazo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekuwa akitembelea, hatimaye leo ziara yake imefika hospitali ya Mwananyamala iliyopo manispaa Kinondoni na kutembelea ujenzi wa jengo la wodi ya kina mama ambayo ilianza rasmi ujenzi mwaka 2014 na kushindwa kukamilika, na kwa sasa serikali imetenga bilioni 2.1 kukamilisha ujenzi huo haraka iwezekanavyo.
Ni jengo ambalo lilianza kujengwa mwaka 2014 likakwama, tumeanza mwaka huu baada ya kumweleza Dr. Magufuli ya kwamba tuna changamoto Mwananyamala ya wodi ya kina mama wanabanana na kulala chini, na ukizingatia hospitali hii ni hospitali kongwe, lakini pia ikihudumia wananchi wengi katika wilaya yetu ya Kinondoni. Dr. Magufuli kupitia Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Afya chini ya Waziri Ummy, na mnamkumbuka Dr. Grace ambaye alikuwa RMO wetu, sasa hivi ndio mkurugenzi wa afya Tanzania, wametusaidia sana kukamilisha kupata pesa bilioni 2.1 ya kukamilisha jengo hili. Jengo hili lina manufaa makubwa sana, kwani linaenda kuongeza vitanda 100 vya mama na mtoto, hasa kwenye zoezi letu la kujifungua. Jengo hili lina ghorofa 4, ukijumlisha na ground inakuwa ghorofa 5. Na kama nilivyosema linategemewa kuwa na vitanda 100. Lakini pia kuna huduma mpya ambazo zitakuwepo tofauti na hospitali zingine zote.
Kwa upande mwingine, Paul Makonda amemwagiza Injinia Moses George Moyo kuhakikisha wanakamilisha ujenzi wa jengo hilo mwezi wa 12 badala ya mwezi wa 4.
Kukamilisha ujenzi mwezi wa 4 mwakani. Na mimi nimemweleza majengo yangu yote na nataka mwezi wa 12 tarehe 30. Kwa badala ya mwezi wa 4 wanatakiwa kukamilisha mwezi wa 12 tarehe 30. Pesa ipo, uwezo wa mkandarasi wetu kukamilisha hiyo ndoto yetu anao. Kwa nini? Kwa sababu wananchi wa wilaya ya Kinondoni hasa wakina mama wameisubiri huduma tangu 2014 hawakuipata. Tunapopata pesa lazima tuendane na kasi ya Dr. Magufuli kuhakikisha kwamba inakamilika kwa wakati. Ni matumaini yangu kuanzia mwezi wa kwanza tarehe 1 jengo hili litaanza kutumika, kwa sababu ndani ya hiyo pesa tunao pia pesa ya vitanda, kwa hatutachelewa, na tunaye daktari wetu wa hapa ambaye ni mzuri, na tuna timu nzuri ya afya, wataalamu wapo. Kuongezeka kwa jengo sio kwamba kutoongezeka jengo tu alafu wataalamu wakosekane, la hasha, wataalamu pia wapo wa kutosha.
Lakini naye mhandisi Moses George Moyo amesema kwamba kutokana na kamati zilizotengenezwa, bila shaka mwezi wa 12 ujenzi utaenda kukamilika.
Vimeshaletwa na tuna ushirikiano mzuri na mganga mkuu na kamati. Hapa tunaenda kwa kamati. Kamati zipo tatu na zinaendelea vizuri za usimamizi wa jengo hili. Kwa mambo kama tutaendelea hivi na vifaa vyote vipo, tutakamilisha hii kazi mapema kadri inavyowezekana.
Na moja kwa moja tukiweka kando taarifa yake Aklem Kumbata, tunahamia katika taarifa nyingine. Wakazi wa Kijitonyama jijini Dar es Salaam wametoa maoni yao kuhusu zoezi la kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Mlimani TV imefanya mahojiano maalum na wakazi hao na haya hapa ni maoni yao.
Ni mkazi wa Kijitonyama na Mbezi vile vile. Mi naona katika uandikishaji msisimko hakuna. Yaani mpaka serikali inaanza kutangaza, haija kutokea serikali ya mitaa miaka yote itangazwe kwa kinguvu watu wakajiandikisha kwenye wilaya zao. Hii ni mara kwanza naona mimi, haijai kutokea. Kwa sababu kwamba zaidi watu wanapiga kura kumlenga mtu fulani, haya mwenyekiti wa serikali ya mitaa kwa mwaka huu, lakini mwakani anatoka na kuna chama pinzani, anatoka na chama pinzani. Sasa wananchi washachoka, bora wakae wasipige kura ili wabaki mchakato mmoja, akipita mtu yote basi tunaendelea tu, ndio hivyo hivyo. Ndio maana wananchi mwamko mwaka huo watu wa kupiga kura washachoka. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania siasa imekuwa, kumbe mtu anajua hapa adanganywa, hapa adanganywi.
Maoni yangu mimi naona uandikishaji Uandikishaji watu wanaandika, isipokuwa wasiwasi wangu mimi kwamba wale ambao hawaji kwa wingi wanafikiria kwamba wale tunaowachagua hawawatekelezei matakwa ya wapiga kura, pengine labda hawana uwezo au serikali yuko madarakani inafanya kazi bila kusukumwa. Mimi nadhani ndio sababu ambazo walio wengi hawaji kwa kasi.
Mchakato wa kujiandikisha kupiga kura unaendelea vizuri, ingawa sio kwa kasi kama ulivyokuwa uchaguzi wa nyuma kutokana na hamasa za uchaguzi wenyewe ulivyo. Mwaka 2015 uchaguzi ulikuwa na hamasa kwa sababu ya vyama vya siasa vingi vilikuwa vinashiriki katika mikutano mbalimbali ya kisiasa na nini. Kwa hiyo kufungiwa kwa vyama vya kisiasa kufanya mikutano kidogo kumepunguza hamasa, lakini pia kwa upande wa pili kuna changamoto nyingine imejitokeza hapa ya masuala ya kisiasa kutokana na Chama cha Mapinduzi kufanya baadhi ya mambo ambayo binafsi yameanza kuwapendeza wananchi. Kwa hiyo wanaona kutokana na hali ilivyo hawana sababu ya wao kujiandikisha. Wanaamini yoyote atakayepita akiwa amesimama kwenye Chama cha Mapinduzi atafuata falsafa za rais na mambo mengine yataendelea kama kawaida.
Imeelezwa kuwa kuchagua kiongozi ni haki ya kila mtu, hivyo jamii haina budi kushirikiana katika zoezi hilo. Tatu Yahya, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, sote tunafahamu kwamba zoezi la kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura ndio hilo linaendelea, kukiwa kumeongezwa siku tatu na mwisho ni tarehe 17 mwezi huu wa 10. Na tukienda katika taarifa inayofanana na hiyo, mwenyekiti wa mtaa wa Kijitonyama Philip Komanya ametoa ufafanuzi juu ya mwamko wa wananchi katika zoezi la kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura baada ya kuongezwa kwa siku za kujiandikisha, na kusema kuwa mwamko ni mkubwa na hasa vijana wamejitokeza kwa wingi. Tupate taarifa zaidi.
Ni katika mtaa wa Kijitonyama ambapo mwenyekiti Philip Komanya ameelezea mwitikio wa wananchi kujiandikisha hasa mara baada ya kuongezwa kwa siku za kujiandikisha.
Kituo cha Kijitonyama ambacho kipo shuleni, ile zoezi lilipoanza mwitikio ulikuwa sio mzuri. Watu walijitokeza kwa uchache sana mpaka karibu siku 4 baada ya zoezi kuwa limeanza. Lakini kutokana na kasi ile ya kuendelea kuhamasisha kupita mitaani na manispaa ilituletea gari la matangazo ambalo lilikuwa linapita karibu kila siku, kidogo iliweza kuamsha ile hali ya watu kwenda kujiandikisha, lakini wamekuwa wakienda kwa kujivuta sana, sio kama miaka iliyopita kama 2014 na 15. Kidogo watu wamekuwa wanaenda kwa kujivuta sana, lakini wanakwenda.
Katika taarifa iliyotolewa mwaka jana, mwamko wa wananchi ulikuwa mkubwa ukilinganishwa na mwaka huu.
Sasa hivi tupo vizuri. Angalau tume mpaka jana tulikuwa tumekaribia nusu, tumevuka nusu ya idadi ile iliyojiandikisha 2014. Kwa hiyo angalau kuna tathmini inaonekana tunakwenda vizuri. Mpaka jana ilikuwa tunaelekea watu kama 1000. Sasa kwa watu 1000 kwa mtaa wa Kijitonyama ni wengi sana, kwa sababu Kijitonyama ni mtaa ambao unaishi asilimia kubwa ni kada ile ya kati, ni kada ya kati. Kwa hiyo wingi unaouona mtaani ni watu ambao wanakuja kufanya biashara hapa, kwa hiyo nao wanakwenda kujiandikisha kwao. Kwa hiyo unaweza kuona kama watu wengi sana Kijitonyama, lakini hawana sifa za kujiandikisha Kijitonyama kutokana na kwamba mtu anatakiwa ajiandikishe katika eneo anakoishi. Kwa hiyo kwa Kijitonyama kwa watu 1000 mpaka sasa hivi tupo vizuri.
Happy Pareso, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, tuweke kando mambo hayo ya kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Sasa turejee katika taarifa nyingine inayomhusu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo amewapongeza walimu kutoka katika mkoa wake kwa kufanya vizuri katika matokeo ya mtihani wa darasa la 7 na kusema kuwa walimu hao wanastahili kupewa pongezi. Tupate taarifa zaidi.
Walimu wote wa mkoa wa Dar es Salaam, Kwa kazi nzuri na matokeo mazuri na kwa jitihada zao njema. Ingelikuwa Dar es Salaam haijafanya vizuri kwenye matokeo ya darasa la saba, leo magazeti yote mngeona Dar es Salaam yashika mkia. Lakini kwa sababu Dar es Salaam imefanya vizuri, wameona aibu, wameamua kukimbilia kanda ya Ziwa badala ya kuwapongeza walimu wetu waliofanya vizuri na wanafunzi na kushika namba moja. Kwa mimi kama mkuu wa mkoa ninawashukuru sana walimu wa mkoa wa Dar es Salaam, na wamenipa chachu. Nategemea Mungu akituwezesha, kabla ya mwisho wa mwaka huu tutaanza kutoa tuzo kwa ajili ya walimu wanaofanya vizuri, na hiyo tuzo itaongeza chachu na heshima kubwa kwa walimu kwa mchango wao mkubwa. Kama ninavyofanya upande wa polisi kuwapa zawadi polisi wanaofanya vizuri, sasa tutafanya pia kwa walimu, kwa sababu mwitikio tunauona. Na hii ya kuongoza sio mara ya kwanza. Mkirudi nyuma mtaona matokeo mwaka jana, mtaona matokeo mwaka juzi, walimu wa mkoa wa Dar es Salaam wamefanya nini. Na niwaambie tu, kuongoza kwa darasa la saba ndio kuongoza kwa form 4, form 6 mpaka chuo kikuu. Kwa sababu msingi wa elimu uko kuanzia la kwanza mpaka la saba. Na hata mkisikia huko mikoa mingine ya kwamba form 4 wameshika namba moja, jua ni wanafunzi waliofaulu mkoa wa Dar es Salaam ndio wameenda kusoma kwenye shule za mikoa yao. Kwa hiyo hata wanaofaulu kule wanafaulu wakiwa wanafunzi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi na kila sababu ya kuwapongeza walimu, kuwapongeza wazazi na kuwapongeza wanafunzi ambao overall Dar es Salaam imeshika namba moja kwa asilimia zaidi ya 93. Ukicheki huko nyuma tulipanda tukatoka mpaka kwenye 80 tukaingia kwenye 86, tumeenda. Kwa hiyo unaona ufaulu unazidi kuongezeka, na hii ni pongezi kubwa sana kwa walimu.
Na kauli ya mkuu wa mkoa pia ikiambatana na kusema kwamba inatakiwa walimu wao wapewe tuzo katika mkoa wake wa Dar es Salaam kama ambavyo tumeweza kumzoea mkuu huyo wa mkoa. Twende katika mapumziko mafupi, muda si mrefu tutarejea hapa katika michezo na burudani. Hii ni Dunia Duara na mimi ni mwenyeji wako Hamisi Christopher.
Gospel Flavor.
Nipe, oh nipe, nipe.
Gospel Flavor.
When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can say no. Hey, yeah.
Gospel Flavor.
I know who I am. I'm working in power. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am.
Usikose Gospel Flavor na Bupe Mwakyusa kila Jumapili saa 1:30 asubuhi na marudio ni saa 11 jioni hapa hapa Mlimani TV.
Mtazamaji, tumetoka katika mapumziko mafupi, tukushukuru wewe kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa tumerejea kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Wadau wa michezo hapa nchini wamesema kuwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars bado ina nafasi kubwa ya kufanya vizuri katika mchezo wa marudiano dhidi ya timu ya taifa ya Sudan ili kufuzu michuano ya CHAN mwaka 2020 itakayofanyika nchini Cameroon. Aklem Kumbata anakuja na taarifa zaidi.
Baada ya mchezo wa kwanza katika uwanja wa Taifa, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars iliweza kupoteza kwa kufungwa goli 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Sudani katika michezo ya kuwania kufuzu kwa fainali za CHAN huko Kameruni mwakani. Lakini bado mchezo wa marudio huko ugenini tarehe 17 siku ya Ijumaa, timu ya taifa ya Tanzania itajitupa uwanjani kwenda kutafuta nafasi ya kusonga mbele kupindua meza kibabe. Lakini kwa kuliona hilo, Mlimani TV imeona kuna haja ya kukutana na wadau wa michezo. Je, nini maoni yao hasa kuelekea mchezo huo?
Wao tuna uwezo wa kuwafunga kwao, kutokana tu kocha wetu ni kujipanga. Akijipanga na akiweza kuchezesha, asiangalie wale wachezaji anaotoka kwenye timu yake.
Ukiangalia wakisema angalie wachezaji wanaotoka katika klabu yake yeye alipoajiriwa, atakuwepo anafeli. Angalie uwezo wa mchezaji.
Juzi na Sudani na hawa Rwanda, nikaona tatizo kubwa liko pale mbele kwenye ushambuliaji. Timu inacheza vizuri nyuma hapa mpaka katikati, lakini mbele kwenye kushambulia timu inakuwa wachezaji wale wa mbele hawako makini. Lakini ukiangalia tatizo kubwa la ushambuliaji linakuja kutokana na sisi sasa hivi mfumo wetu Tanzania kwa 90% tunategemea mastreka. Wengi wanaofanya vizuri kwa hapa Tanzania ni mastreka wa nje. Unakuta sisi hatuna mastreka. Kwa hiyo labda ushauri wangu kwa serikali au kwa chama cha soka, tuangalie ni jinsi gani zamani tulikuwa tunaweza kupata mastreka na sasa hivi tunashindwa vipi kupata mastreka.
Marekebisho sio mengi sana, marekebisho kidogo tu, kwa sababu naona upande wa striker mbele pale ndio maana tunakosa magoli, kumkosa mtu tumemiss mtu kama John Bocco bwana. Kwa hiyo ni mambo madogo madogo tu ya kiufundi, mwalimu nadhani akijitahidi tunaweza kuqualify kwenda kwa tunapopataka. Kwa ukiangalia kama upande wa midfield mtu kama Mkude anajilei sana katikati pale. Kwa hiyo ajirekebishe katika uchezaji wake. La timu kiujumla haina ubaya sana. Mwalimu ajifundisha kuwapa maagizo vizuri wachezaji wake, ila isipokuwa tu mistake ndogo ndogo inatokea ndio inakuwa kama vile. Sidhani kama mchezo huu tutaupoteza. Mimi naamini tutatoka na ushindi tu kuelekea mchezo unaofuata.
Ni maoni hayo ya wadau mbalimbali wakiombea mema timu ya taifa Tanzania kufanya vizuri katika mchezo wa marudiano dhidi ya timu ya taifa kutoka huko Sudani ili kuweza kufuzu michuano hiyo ya CHAN hapo mwakani, kama ambavyo mwanahabari wetu Aklem Kumbata ameweza kukujuza moja kwa moja. Sasa tuhamie katika dira ya michezo kimataifa. Beki wa kulia wa timu ya Liverpool Alexander Arnold ameweka rekodi mpya baada ya kunyakua tuzo ya Guinness World Record ikiwa ni beki aliyetoa pasi nyingi za magoli. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu.
Beki wa kulia wa Liverpool na timu ya taifa ya Uingereza Trent Alexander-Arnold amekabidhiwa tuzo ya Guinness World Record kwa kuwa na pasi nyingi zilizozaa magoli, yani assist, kutoka kwa beki kwenye ligi kuu ya Uingereza kwa msimu mmoja. Alexander-Arnold ameweka rekodi hiyo mpya baada ya kuwapiku mabeki wa Everton Andy Hinchcliffe pamoja na Leighton Baines. Na Arnold aliweza kutengeneza magoli 12 kwa msimu wa 2018-19 ikiwa ni idadi kubwa na hivyo kufanikisha yeye kupata tuzo hiyo. Na klabu ya soka ya Manchester United wameripotiwa kuwasiliana na klabu ya soka ya Juventus kuhusu kupata saini ya kiungo wao Emre Can pamoja na mshambuliaji wa timu hiyo Mario Mandzukic katika dirisha la usajili la mwezi Januari. Nyota hao wameonekana kutokuwa chaguo la kocha Maurizio Sarri ndani ya kikosi cha Juventus msimu huu, ambapo kocha huyo hakuwajumuisha wachezaji hao kwenye kikosi cha ligi ya mabingwa kinachocheza hatua ya makundi. Manchester United wanahitaji maboresho ya kikosi chao ambacho kimeanza vibaya ligi ya msimu huu, hivyo wanaamini kuwapata nyota hao kutasaidia kukiimarisha kikosi hicho hasa katika safu ya ushambuliaji. Huku pia wakielekea mchezo dhidi ya Liverpool, klabu hiyo itakosa huduma ya golikipa wao namba 1 David De Gea ambaye amepata maumivu ya msuli kwenye mchezo wa kufuzu Euro 2020 akiwa na timu ya taifa. Na timu ya taifa ya Hispania imejihakikishia nafasi ya kucheza fainali za Euro mwaka 2020 baada ya kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Sweden na kufanya idadi ya timu zilizofuzu Euro 2020 hadi sasa kuwa 6, ambapo zimesalia timu 18 kupatikana ili kukamilisha idadi ya timu 24 zitakazochuana kwenye fainali hizo hapo mwakani. Na mpaka sasa timu zilizojihakikishia nafasi hiyo ni pamoja na Ubelgiji, Italia, Urusi, Poland, Ukraine pamoja na Uhispania. Waandamanaji katika jiji la Hong Kong wameonekana wakichoma moto jezi za mcheza kikapu maarufu duniani LeBron James, wakionyesha kukasirishwa na kauli aliyoitoa star huyo juu ya maandamano yanayoendelea kutokana na kuminywa kwa uhuru wa kutoa maoni. LeBron alijibu kauli iliyotolewa na meneja wa Houston Rockets Daryl Morey na kusema kuwa uhuru wa kuzungumza unaweza kusababisha madhara makubwa. LeBron alifika mbali zaidi na kumtaja Morey kuwa hana weledi wa namna ujumbe aliotoa kwenye mtandao wa Twitter kulinganisha na hali iliyopo Hong Kong kwa sasa, huku wengi wakisema James ametoa kauli hiyo akizingatia zaidi maslahi na si vinginevyo. Wananchi wa Hong Kong wamekuwa katika maandamano kwa muda mrefu sasa wakidai uhuru wa kutoa maoni na kuzungumza. Kufikia hapo ni tamati ya Dira ya Michezo Kimataifa iliyoletwa kwako nami Claudius Mkongwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Dira ya michezo kimataifa hiyo inatupa wasaa sisi kwenda kutazama utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, karibu upate matarajio ya hali ya hewa kwa siku ya leo. Ninayekuwasilishia ni Mariana Materu.
Tuanze kwa kuangalia mifumo ya anga. Hali ya mvua inatarajiwa katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan maeneo ya magharibi mwa nchi, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na maeneo ya pwani ya kaskazini. Na kwa usiku wa leo ni matumaini yetu kwamba maeneo ya magharibi mwa nchi, hususan mkoa wa Katavi pamoja na Kigoma, na maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hususan mkoa wa Geita, mkoa wa Kagera, mkoa wa Mwanza pamoja na Mara, kukitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kukitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye hali ya mawingu kiasi. Na kwa hapo kesho, nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Wakati maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kukitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Isipokuwa mkoa wa Simiyu pamoja na Shinyanga kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi hususan mkoa wa Katavi pamoja na Kigoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Wakati mkoa wa Tabora ukitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Kati mwa nchi mkoa wa Singida pamoja na Dodoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Wakati mkoa wa Morogoro ukitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Isipokuwa mkoa wa Iringa ukitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Pwani ya kusini mkoa wa Lindi na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Wakati pwani ya kaskazini mkoa wa Tanga, Dar es Salaam na Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba ukitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la vipindi fupi vya mvua kubwa hususan katika visiwa vya Unguja na Pemba. Hivyo unashauriwa kuchukua tahadhari. Na mpaka kufika hapo, kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.
Mara baada ya utabiri huo wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, unatupa nafasi sisi kusema kwamba tunaweka nukta katika Dunia Duara katika siku hii ya leo. Nimshukuru kila mmoja ambaye amefanya Dunia Duara kukufikia hapo ulipo. Langu jina ni Hamisi Christopher, nikutakia utazamaji mwema. Kwa heri.